Jamani, habarini za asubuhi, habarini za kazi. Kwa majina mimi naitwa Anna Agatha Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, viti 15 Tanzania Bara, lakini inatokea mkoa wa Arusha, naishi wilaya yetu ya Arumeru. Leo kwa heshima na taadhima tuko hapa Usa River kwa wafanyabiashara tukipita kuomba kura kwa makundi maalum. Makundi maalum ni pamoja ninyi waendesha bodaboda, waendesha teksi, wote wenye biashara ambazo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumewatambua. Na ilani hii ina kurasa 303 na tuliboresha, tulichukua maoni yenu wote. Kwa hiyo tunapozungumzia ni kwa nini tunaomba ridhaa, ikifika tarehe 28 msifanye makosa, mkatusaidie kuomba kura, kuipigia kura Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya kwanza tunamwombea Dr. John Pombe Magufuli, ni rais wa wanyonge, kimbilio la watu wote, na anatambua anazo ndoto za kuifikisha Tanzania katika uchumi. Tunatoka uchumi wa maskini tumeingia uchumi wa kati, lakini tunatakiwa tuende uchumi kama nchi zingine zilivyo za Dubai. Lakini hatuwezi kufika hapo wala hawezi kufika hapo kama hamtaweza kumchagulia viongozi wanaotokana na chama chake. Hata simu, wote mna simu hapa, huwa nawauliza, ukiwa na simu ukaweka laini ya Airtel, ukiweka vocha ya Voda inakubali? Naomba mnijibu, huwa inakubali? Kwa hiyo tunaomba, tunafahamu yawezekana katika uteuzi wetu majina, kuna mtu mwingine hakutaka fulani ashinde, lakini tunapofikia chama kilikuwa na watu wengi, hasa tumeshawaletea wagombea wetu kwa kwenu hapa ni Dr. John Pombe Magufuli na diwani wetu kata ya Usa Mshana, si wote mnamfahamu. Kwa heshima kabisa tuko hapa leo tunapita, lakini pia tunapokea changamoto zenu, tutakuwa tunazirekodi ili tunapofika kwenye majumuisho, mtakapokipa Chama cha Mapinduzi, viongozi watakapochaguliwa ijulikane moja kwa moja tunadili na changamoto zipi. Lakini siko mwenyewe, niko na mwenyekiti mwenyeji, nimkaribishe dada yangu Juliet aweze kuwasalimu na aongee machache. Karibu.
Vijana oe! Vijana oe! Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa ni mama yenu wa wilaya hii. Nadhani mara nyingi mmekuwa mkiniona nikiingia ofisini. Lakini na mimi niseme kwamba mafiga mawili hayapiki chakula. Hivyo ninaomba tunapoenda kupiga tuchague mafiga mangapi? Ambao ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, John Pallangyo. Kwenye najua tunatoka wako wanaotoka Ngwanekoli na wako wanaotoka Imbaseni. Ninaomba mkatuchagulie madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili cheni iwe moja kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Asanteni.
Vijana oye! Ujasiriamali safi, ajira, nakupenda sana. Empiga makofi jamani, jipigie makofi huyu jamani, amekuwa. Asante. Sogea basi pale. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewachagua, tumempa Dr. John Pombe Magufuli kura za kutosha, tutakuwa na uwakilishi wa mbunge wetu ambaye anatokana katika mkoa wa Arusha, ni mbunge mteule Catherine Magige. Naomba uwasalimie na tumwage sera kidogo. Lakini wote mkumbuke, mtakaposhika kwenye hiki kitabu kuanzia ukurasa wa 124 tumezungumzia rasilimali watu. Lakini ukurasa ule wa 9 sura ya 9 tumezungumzia namna gani ya kuleta biashara wezeshi na kusimamia, ambapo tunafahamu ili nchi iendelee lazima tuwawezeshe mmoja mmoja. Hapo vipi? Hapo vipi? Asante, karibu.
Ngoja ni wasalimie CCM oye. Mimi naitwa Catherine Magige, ni mbunge mteule, lakini nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 10. Nilikuwa mbunge wa vijana, nikaja nikawa mbunge wa kina mama, na sasa hivi tena ni mbunge mteule mkoa wa Arusha. Kwa hiyo na uzoefu na upinzani siku zote, hata kipindi kile upinzani ulivyokuwa mkubwa nilikuwa mbunge. Jamani, hivi niwaulizeni, wewe una mtoto wako anasikia njaa, alafu una mtoto wa jirani naye anasikia njaa, utaanza kumwangalia kwanza mtoto yupi? Wa kwako.
Sasa Magufuli, tunajua Magufuli atashinda. Najua hata nyie mnampenda Magufuli, si mnamfahamu Magufuli? Watanzania wote wanamfahamu Magufuli na wanakubali utendaji wake na wameona Magufuli ni jinsi gani amefanya kazi katika nchi yetu. Nyonge. Sio rais yule ambaye ana Magufuli. Ndio maana hata nyie mkiingia sehemu mbalimbali mmekuwa mnasikilizwa kwa sababu Magufuli akisikia kutumbua tu. Kwa hiyo Magufuli, kwa sababu tunasema tunampa kura Magufuli, tuhakikishe mbunge wa Chama cha Mapinduzi ameshinda na diwani wa Chama cha Mapinduzi ameshinda, kwa sababu tunajua huwezi ukawa na ng'ombe ukamnyonyesha mtoto wa punda kwa ng'ombe. Mtoto wa ng'ombe ananyonya kwa hiyo inatakiwa Magufuli, yani CCM juu mpaka chini. Magufuli, John Dee ndo mbunge ambaye anagombea hapa na madiwani wa CCM, maana nyinyi mmetoka sehemu mbalimbali. Kwa sababu ndio tuna kero. Tukiendelea kuchagua upinzani wanatatuaje kero zenu jamani? Ndio wenye serikali hao. Tuongee tu ukweli, tusidanganyane, wenye serikali. Kwa hiyo ukichagua Magufuli ndio wenye serikali. Kesho na kesho kutwa unachakuoji, jamani, mbona mjafanya hivi? Mbona mjafanya hivi? Wewe umechagua upinzani, kesho unaoji wapi? Hauna pa kuoji. Na tunajua kabisa rais hataki kabisa utani na wananchi. Yeye ni mchapakazi, anataka wananchi wote watendewe haki na wapate changamoto zao mbalimbali zitatuliwe. Kwa hiyo jamani, tunaombeni kura kwa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mbunge, diwani na rais. Basi na wenzenu huku mna watoto, mna marafiki, kote huko mnapoenda muwaambie na muwaeleweshe.
CCM oye! CCM oye! CCM safi! Jamani, tuna uchaguzi siku ya tarehe ngapi? 28 mwezi wa ngapi? Asante. Kwa hiyo tunaomba tufanye maamuzi sahihi. Wangapi watampa Dr. John Pombe Magufuli kura zao? Haya jamani, nani athibitishe kama yeye pamoja na yeye mmoja tu kwa faida ya wengine?
Mi kwa upande wangu kweli lazima nimpe mheshimiwa kura kutokana na mambo aliyoyatenda. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru kutokana na ametuwekea lami huku, mambo kibao tu ametutengenezea. Reli ya kati huku wenyewe iko vizuri huku. Tunaona reli iko vizuri. Na umeme vijijini kila mahali. Kwa hiyo jamani tumpe mheshimiwa kura, hakikisheni kura zenu zinaenda John Magufuli huyo hapo tuko naye. Huyu mzee huyo ametufanyia mambo mengi ya ajabu sana. Kwa hiyo hayo nashukuru tu mama. Asante.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Cosmas William Makongo.
Cosmas oye! Wangapi wanakubaliana na Cosmas? Dada, naomba na wewe, sio kwa ubaya, kwa sababu wote tuko hapo. Mama, naomba uongee. Haya, tunaisikia changamoto yenu.
Mi kwa jina naitwa Sophie, kura yangu mimi nampa Magufuli, amepambana kwa kweli, ametupambania nchi yetu. Na ubunge pia nitampa John Dee.
John Danielson Pallangyo.
Pia amepambania Arumeru na ametoa misaada mingi sana. Kwa hiyo kura yangu nitampatia. Siwezi nikachanga, haiwezekani. CCM oye!
Oye! Oye! Basi hapa tuko rasmi kwa ajili ya kupokea changamoto angalau moja mbili, tutakapokwenda tuweze kuzifanya. Vijana vipi hapo jamani? Magufuli oye! Asante.
Msafi. Mimi napenda kuwashauri kwanza vijana wenzangu tuchague CCM. Zile biashara za kupigwa na kuachiwa makovu alafu mtu anakimbia hatumuoni jimboni, hatuzitaki. Na wale ile biashara ya kutuambia twende fronti, wao wamebaki nyumbani kwao, hatuzitaki. Chagua CCM. Changamoto yangu ni moja kwa sisi madereva. Tunaomba jamani, katika chama na nyewe mtukumbuke na serikali pia. Maana sisi asilimia kubwa ya madereva hapa wengi ni darasa la 7. Lakini tukiomba ajira serikalini mnatuambia cheti cha form 4. Kwa kweli hilo tunaomba mtusaidie. Maana hata tukija kwenye chama, mbali ya kuomba kazi serikalini, chama chenyewe kinatuambia tuwe na cheti cha form 4. Hilo pia tunaomba mtukumbuke.
Swala lingine tunalolizungumza, wengi wao pia ni madereva, na hata hivyo vyeti pia wanapoulizwa vya form 4, si form 6, Na vyote vya kupita sijui PSV VIP wanavyo, lakini changamoto pia inakuja, hata hizo ni chache. Tunapotoka taasisi inataka watu watatu, lakini walioko kwenye usaili ni watu 90. Unategemea nini? Bado ni changamoto hiyo. Kwa hiyo tunaomba pia tunapofika kwenye hizo taasisi watu waangalie hata hizo form 4 zipo hapa, watu wana vyeti vyao, lakini taasisi pia wanachukua watu wachache. Hata leo ukifika kwenye usaili utakutana na mtu pengine mtu mwenye uzoefu wa miaka 20 au 10, wakati wewe una vyeti lakini una uzoefu wa miaka 10, utapata ile kazi, itabidi usubiri sana. Asante.
Hapo vipi? Nimeona changamoto bado ni swala la ajira, lakini ajira kwamba inapotokea nafasi zinapotangazwa huwa wengi wanajitokeza, na ndio maana nimewaambia tumekuja na mfumo mkakati katika hii namna ya kurasimisha. Mtu anatafuta ajira anapoona kwamba inawezekana kile kipato biashara anayoifanya haimuingizii kipato chenye tija. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo hapa hata sisi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge lililopita limewatambua ninyi pamoja na kushughulikia swala la ajira. Hapa kuna ajira zaidi ya 8,000 zimetangazwa. Lakini pia uwepo wa reli ambayo itakuja huku bado itatoa ajira, tukiamini kwamba tutakapowapa mikopo isiyokuwa na riba ambayo imeelezewa, ambayo tumeitungia sheria, kila mtu atafanya biashara, si wote wataenda kuajiriwa, kwa sababu hata nafasi za serikalini si nyingi. Lakini hapo wanapopata kwamba wenye kidato cha 4, kidato cha 6, tumeweka miswala mikakati ya namna gani tutawezesha katika kupitia elimu ya VETA. Hapo vipi? Tunapoenda kujiajiri ni kwamba unaweza kutengeneza uchumi wako mwenyewe, uchumi wa familia, na pia wewe unaweza kuajiri. Wangapi mmeona kwamba wameishia darasa la 7 lakini wameajiri watu wengi, si mnawafahamu? Kwa hiyo sisi tumejikita kuhakikishia ninyi ambao mnajua kabisa mnaumia katika ujasiriamali mdogo. Inawezekana sheria hazikuwa rafiki, lakini kupitia katiba yetu na ilani yetu hii tumechukua maoni yenu ninyi wote na yameandikwa humu. Nimewaambia tukienda kuangalia katika ukurasa wa 6, lakini kuanzia sura ya 124 ukurasa tumezungumzia ni namna gani serikali imejipambanua kutengeneza ajira ambazo ninyi wenyewe mtakuwa wanufaika. Wangapi wanafahamu kwamba reli ilipopita hapo, utengenezaji wa barabara hii four ways kuanzia Tengeru kwenda kule, ajira ilipatikana? Asanteni. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, msisahau siku ya tarehe 28, chonde chonde mkichague Chama cha Mapinduzi. Na sisi haya maswali mimi nimeandika kwenye soko la Tengeru na hata mgombea soko la Usa kwamba tumekutana na wenzetu ambao wako katika ajira madereva, tuko pamoja. Kwa hiyo na hili nimelichukua, tuko pamoja. Na kakangu wewe niangalie sana. Kwa hiyo nikishindwa hapa huwa naweza kuongea mwenyewe, manake mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo kwa mwaka na uwezo wa kukutana na Magufuli mara 2 mara 3. Kwa hiyo nikifika naambia pale atakapokuja, lakini lazima niwaambie tunashindana katika mkoa wa Arusha. Jimbo litakalokuwa limetoa kura nyingi za kwanza ndipo atakapofika, na atakapofika hujui mambo mema mengi gani watayapata hao. Kwa hiyo na nyie tunaomba msiniangushe Usa, mtanipa kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Magufuli atapata kura, John D, madiwani. Asanteni sana. Kwa hiyo namba yangu huwa naacha namba yangu mmoja aandike kiongozi wenu 0767 0767 82 60 82, Mama CCM.